Nyumbani sina raha.
Tukufu Mwaniana!
Nadhani vigoli wangu wote wameenea.
Ndio.
Sawa sawa. Shughuli iendelee. Lete burudani.
Samahani mtukufu.
Ndio.
Yule binti kigoli mmoja ametoroka.
Jeshi langu, kuna kigoli ametoroka. Chukua jeshi mkamtafute mara moja akamatwe, na asipopatikana takata kichwa cha mtu. Sawa? Nenda huko mkatafute huyo mtu. Fanya haraka.
Wewe unaenda wapi?
Naenda nisipopajua Malkia. Naomba nisaidie. Wanataka kuniua. Naomba nisaidie Malkia.
Nenda kusini mwa kijiji chetu. Utavuka mto pale. Pale utapata msaada.
Asante Malkia. Asante sana Malkia. Nakushukuru Malkia.
Nenda, fanya haraka kabla walinzi hawajakukuta hapa.
Asante Malkia. Yaani hata ukifa Malkia uoze.
Unajua nini ndugu yangu? Unavyofanya kilimo unatakiwa uweke na akiba. Kwa sababu usipoweka akiba haujui mbele tunakoelekea kupoje. Unaweza kushangaa mazao yote umefanya kilimo chako umehifadhi ndani. We, hivi yule si binti anahitajika na mfalme leo kwenye nani?
Ndio yeye yule.
Sasa mbona anaonekana anakimbia hivi? Ndugu yangu. Mbona kasi leo leo? Leo kimenuka, tuondoke hapa sio salama.
Tuondoke ndugu yangu.
Tuondoke.
Mwika.
Mwika. Umetokea wapi?
Kutoka kwenye mihangaiko.
Hujamuona binti Sanje huku?
Hapana, sijamuona.
Mbona kama una wasiwasi?
Mojo. Naam. Takuwa kavuka kaenda ng'ambo huyu. Lakini kienda kwa haraka haraka. Kosa. Twende taratibu, tuache mawenge. Sawa. Songo.
Ndio.
Umesikia? Nimeelewa, tufanyeni kazi. Sawa.
Sawa. Twende.
Wewe ni nani?
Mimi nimetumwa na Malkia wa Mwaniana Udzungwa.
Na kwa nini unanisaidia?
Sipo hapa kwa kujibu maswali yako. Fatana na mimi.
Hapana, siwezi kuandamana na wewe.
Kama hutaki kuondoka na mimi, ukibaki hapa utaliwa na wanyama wakali. Twende kwa Malkia. Nifate.
Ninashauri hii shughuli iahirishwe kwa sababu Mmoja hapa Kigoli hapa hayupo. Kwa hiyo ingeahirishwa mkuu.
Sawa sawa. Hii shughuli nimehairisha kwa sababu kuna kigoli katoroka. Mpaka apatikane huyo kigoli, shughuli itaendelea. Sawa?
Sawa. Sawa.
Mama!
Mwika.
Mwika, mwika, mwika.
Nimetumwa na Malkia wa ardhi ya Mwanyana kwamba kwako nitapata msaada.
Abe?
Nimetumwa na Malkia wa ardhi ya Mwanyana kwamba kwako nitapata msaada.
Malkia wa ardhi ya Mwaniana amekuagiza kwamba kwangu utapata msaada upi labda?
Nakimbizwa na maaskari wa mfalme.
Unatafuta
Na maaskari wa mfalme.
kwa Malkia akasema kwamba kwangu utapata msaada. Mama, Malkia hajaniuzia jumba bovu kweli jamani, akaniletea mwali kama hivi. Mungu nibariki mimi. Ubariki haya majaribu ya Malkia. Umesikia umepata msaada. Wangu msaada umepata. Umepata msaada, njoo upeleke naye.
Oh, yani sekeseke paka nyumbani sina raha yani, oh,
Mwika mwika.
Mwika mwika.
Vipi hapa?
Safi, nyie vipi?
Mbona kama usimama na binti hapa?
Binti tena? Mimi nilikuwa na babu yangu jamani. Tulikuwa mimi na babu tunazungumza mambo yetu private, mpaka private, mambo yetu binafsi. Tulikuwa tunazungumza. Hii haiko sawa. Babu yangu kawa mwanamke tena. Babu yangu mnamgeuza kwa mwanamke. Kwa sababu zipi? Hey, hamjui kama mimi babu yangu anatengeneza mishale, anawatengenezea nyinyi mishale, anawatengenezea nyinyi mikuki ya kuindia. Leo kageuka mwanamke. Sasa hili siwezi kuliacha. Angalianeni kama mijibu aliokosa nyama. Angalianeni hivyo hivyo. Babu siwezi kuliacha, nitamwambia. Waangalie visogo vyao kama chiriku. Nyoo. Mbwa nyie. Babu yangu wa mwanamke.
sina raha yani, oh, yani mwenzenu mimi ntarithi nyumba ila mimi
Mtukufu, hakikisha unaongeza jeshi huyu Kigoli apatikane.
Ndio.
Si unaona watu wanataka burudani wameondoka na huzuni hapa.
Sawa sawa. Kwa sababu nina jeshi imara, naamini atapatikana tu. Kuna binti ana uwezo wa kunitoroka mimi?
Sawa sawa mkuu. Na una uhakika hakuna hujuma wote uliofanyika hapa?
Hapana. Na kama kuna hujuma, nadhani itatambulika kwa sababu jeshi langu lina uwezo mkubwa sana. Mimi ndo mtukufu Mwaniana. Hakuna kinachoshindikana hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
oh, yani sekeseke kwenye mapenzi, yani sekeseke kwenye kazi, yani.
Naomba stuli nikae.
Kaka Jiwe, mbona dada alitolewa katika mabiti ya mfalume?
Mdogo wangu, we bado ni binti mdogo sana. Haya ni mambo ya watu wazima, hupaswi kuyajua. Si unanielewa?
Mbona kwenye tukio nilikuwepo sikufukuzwa?
Wewe ni mwana Mwaniana, unaruhusiwa kwenda kwenye sherehe za mtukufu mwana Mwaniana kama mwana kijiji. Si unanielewa?
Wewe
Aya, toka kaoshe vyombo, fanya haraka.
Dada yangu. Sasa mtoto ndo anafika saizi, hajapumzika, jua kali, unamwamrisha akaoshe vyombo. Mwacha pumzike bana.
Wewe, aya ondoka, fanya haraka.
Yani, oh yani, sekeseke paka nyumbani, sina raha yani, oh,
Dada yangu, hasira za kwenye sherehe usizilete hapa. Kama ni upuzi umeufanya wewe mwenyewe.
Haya. Niambie yule binti umempeleka wapi?
Ndio Malkia, nimepeleka kule, yuko salama kabisa, hana hata shida. Hana shida.
Wewe umesahau kama unaongea na Malkia?
Nimepeleka mtoni, yuko safi tu na kashaoga. Nimepeleka mtoni, yupo mtoni kule Malkia, yupo mtoni.
Mimi nilikutuma kipi? Wewe umefanya nini? Nilikutuma kipi? Wewe umefanya nini? Nilikuagiza nini?
Kwani Malkia uliniambia nimpeleke wapi?
Wewe unajisahau?
Basi nisamee Malkia yangu, nisamee, sirudi tena, nisamee Malkia, nisamee, nisamee Malkia.
Haya, inuka. Sawa, nimekusamehe. Ila hakikisha yule binti anapatikana na umlete hapa haraka iwezekanavyo. Sawa? Sitaki masiala. Na usipofanya hivyo nitajua mimi la kufanya. Unanielewa?
Sawa Malkia. Mimi kama unavyonijua nipo ngangali. Nitamtafuta yule binti, nitakuletea tena.
Kutwa nzima moyo unasonona, unaniuma.
Weka.
Wewe mwingine anatoka wapi?
Tena ikiwa shughuli zinaendelea.
Au haelewi kinachoendelea?
Asielewa wapi? Anaelewa vizuri tu. Tena bora hata angekuwa na mwanaume, tungesema anatoka kwa mwanaume.
Alafu sasa huku kutoka mtoni.
Atajua mwenyewe. Mwika mwika.
Mwika mwika.
Ila hii shughuli ya leo ni zaidi. Yaani hii ya leo kiboko. Shughuli imefana, ni tofauti ya ile mwaka jana. Yaani mwaka jana na jinsi mfalme alivyokuwa na kiu ya kupata mtoto na shughuli hii ya leo ilivyofana. Nakwambia atapata. Lazima atapata.
Shoga yangu, atapataje wakati watu wengine wamekimbia?
Hapana. Kukimbia hao waliokimbia sio chanzo cha yeye kutopata mtoto. Kama imeandikwa yeye apate mtoto, atapata tu. Na hizi shughuli zinazoendelea sipati picha.
Shoga yangu, nasumbuliwa na tumbo, yani naumwa tumbo mpaka basi.
Ni baada ya kutoka pale au limeanza sasa hivi?
Baada ya kutoka kule.
Pole sana, au itakuwa pale ulivyorukaruka wakati unacheza ndio maana tumbo linakuuma. Sasa sikia.
Mwika mwika.
Mwika.
Mwenzenu mi, tarithi shamba, ila mimi siwezi kurithi nyumba. Kutwa nzima moyo unasonona, unaniuma. Ah, ona mambo ya nyoki yanakata kona na ndugu tunagombana, inaniuma. Ah, oh, yani sekeseke kwenye mapenzi, yani sekeseke kwenye kazi, oh, yani sekeseke paka nyumbani, sina raha yani, oh, yani mwenzenu mimi ntarithi nyumba, ila mimi siwezi kurithi mwenzenu mimi tarithi shamba,